Wengine wamesema shimo limetema, wengine wanasema nchi ya Tanzania imefunguka, na pengine haya ni matunda ya moja kwa moja au matokeo ya moja kwa moja ya filamu ya The Royal Tour ambayo kwa umuhimu wake iliongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Idadi ya watalii imeongezeka sana. Kufika mwezi uliopita, namba ya watalii nchini imevunja rekodi iliyowahi kuwekwa katika miaka ya 2016, 2014, ambao wakati ule ilikuwa ni idadi ya watalii milioni 1.5. Imefika karibu watalii 1,700,000. Idadi hii ni kubwa na ambayo haijawahi kuwekwa katika nyakati zote toka nchi yetu ipate uhuru. Maana yake ni kwamba kwa namna ambavyo tunaendelea kuitangaza nchi yetu, tutegemee watalii wengi zaidi, na matarajio yetu sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi tunaongeza idadi ya watalii wangarau kwa watalii wa nje wafike idadi ya watalii milioni 5 na kwa watalii wa ndani waanzie milioni 5 mpaka milioni 7. Mpango huu tunaamini kwa kushirikiana na wananchi, kwa kushirikiana na Watanzania katika kutangaza vivutio vya nchi yetu, kushirikiana na Watanzania wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi, kuhifadhi na kutangaza vivutio vya nchi yetu, tunaweza kuvuka idadi hii.
Oh, first of all, I would like to thank for the welcome we had here in Tanzania and for how you made us feel safe, because that is one of the most important things for tourists and for families. I've seen a lot of families traveling here, and this is absolutely a wonderful place and a safe place and a place we will for sure return to with our kids.
Just to wind up the story, have you heard anything about the Royal Tour?
Yes, I have. In fact, coming to Arusha, I've seen it on the billboards and on the posters along the road. And I think it is a wonderful initiative to promote Tanzania and very interesting. It will be good for European tourists and tourists all over the world coming to Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.